Hiyo maandishi wanataka nini? Na mtu anashauri.
Na dada yangu akamwambia kama utanipa hatua hata tatu mimi nitazikwa hapo na mtoto wangu atakuwa anachunga kaburi langu. Leo anasema anaenda kuzika kwa makaburi ya serikali. Dada yetu aziko makaburi ya serikali tangu mimi nimezaliwa. Sijawahi ona familia ya baba yangu. Hata kiumbe chake kitukuu na kingine chochote kimezikwa kwenye kaburi la serikali. Tuna ardhi za kutosha kuzika. Nimepata uchungu sana kusikia baba anamdhalilisha dada yangu kwenda kumzika. Na kaishi naye miaka 37.
Bila
Anasema mwenyewe bila chochote. Sasa hatua tano za kumzika dada yangu anakataa. Sasa watu hao wana ubinadamu kweli jamani?
kuomba haki zetu.
Sio haki zetu, haki za dada yetu ambaye ni mimi ni kaka yake na pia ni baba yake.
Sasa kaburi lile kaburi limeshachimbwa pale na wanasema mwenyekiti
Lile alituhusu watajua nalo wao.
Alijaisha.
wanasema warudisha mwili mochwari, labda pengine ninyi mmeridhia kwamba sasa mwili urudishwe.
Sisi ndio tumesema hayo, mwili urudi mochwari. Mwili urudi wapi? Ili haki za mama yetu, dada yetu, mtoto wetu zipatikane. Miaka 37 mtu bila kuwa na chochote jamani, hata kuku hata sungura, mtu alikuwa analala mchana.
Ni huzuni.
Kwa hiyo kwa ufupi labda mnachogombea nyinyi labda ni mahari.
Sisi hatugombei mahari, wala hatugombei shamba, wala hatugombei fedha, ila ni haki yake azikwe kiubinadamu. Tukija kusalimia tumkute. Akienda pale wanazika flash, ukija tafuta hata dada yako amezikwa wapi upate. Na nilichokilalamikia mimi, dada yangu azikwe kibinadamu. Kama haiwezekani basi wampe mshahara wake tuondoke na dada yetu kama alikuwa mfanyakazi.
Lakini katekista yuko, sister yuko pale anasema kwamba wanamtambua kama yule mama yeye ni Mkatoliki na pale kuna jeneza la Kiislamu kwa maana kwa Kiislamu.
Na kilichonishangaza, yule dada kapata sakramenti zote za Kikatoliki hospitali ya Huruma, na ana tasbihi yake kavaa.
Katika hospitali ya Huruma.
Nimeshangazwa, nimesikia leo kaenda kuvuliwa, sijui jana eti mtu kamtoa eti kaenda.
Kama ni Muislamu.
Nikashangaa nikaona na mtoto ni wa kiume anaenda kumfungua mama yake eti anaenda kumuosha. Nimeshangaa mwanaume kwenda kuosha mwanamke leo. Sijawahi ona toka nimezaliwa.
Kwa kweli ni huzuni.
Na kaburi amechimba mwenyewe.
Lakini pengine hilo okay. Labda hili swala la kumzika Kiislamu hawaku pengine hapo katikati hamkujua kwamba
Hakuna aliyejua wala mimi sijafahamu. Na ningekuwa nimefahamu ningelalamikia tasbihi hiyo. Nisingelalamika hilo. Maanake ridhaa ya mwenye ya marehemu ni ridhaa yake. Kapata mpaka wa mwisho, kapata sakramenti kihalali, kapata kila kitu, kapata mpaka wa mwisho, kapewa tasbihi iliyobarikiwa na padri, kavaa. Leo anaenda kuvuliwa akiwa mfu.
Tena na mwanamume.
Labda pengine kule Roma mmeshafanya maandalizi mengine yote ya maziko pengine.
Hatuwezi kufanya maandalizi kabla ya kupata mwafaka na wazee hawa. Na ndio maana tulikuja kwa heshima na nidhamu zote kwa ajili ya kumzika dada yetu na mtoto wetu kipenzi mpendwa ambaye ni dadangu kabisa, yani niliyemfuata wa kwanza, mimi wa mwisho, bila kujali mahari imelipwa wala nini.
Bila kujali mahali ya
Kama ningepata tu ka sehemu ambako alikubali akatoa hata hatua 5 kwa 5 tu wakazika hapo tu, kaburi lifanyiwe usafi tu, hiyo wanakataa.
ili kaburi lifanyiwe usafi.
Sasa watu hao walikuwa wanampenda kweli? Kumbe unampenda mtu akiwa hai, akifa unaona kama ni mbwa. Sasa huyu hawezi zikwa kama mbwa.
Sasa hatima lile kaburi pale lilivyochimbwa inakuwaje?
Watajua wao waliochimba, sisi haituhusu.
Akaweka huko kuku au mbuzi
Kilichokuwa kinatuhusu ni mtoto wetu.
Na mila za Kichaga zinasemaje kuhusu Waroma?
Sisi sasa hivi masuala ya mila yamepigwa vita sana, hasa kanisa la Roman Catholic. Tuko kwenye mambo ya mila. Kama wao wana mila ni wao, na kama walikuwa na mila wangetenda haki kwa mtoto wetu ambaye aliishi kwa kulelewa na familia na kila kitu.
Haya, azungumze majina. Majina yako?
Mimi naitwa Joseph Francis Kimario kutoka Rombo.
Wewe ni nani? Ni nani?
Joseph Francis Kimario ni
Ni nani kwa
Kaka yake.
mfanyabiashara, huyo ni dada yangu.
dada yako?
Alafu nafasi nyingine ni baba, anaitwa Yasinta Francis Kimario, miaka 36
Yeye anaitwa nani? Yeye alikuwa ameolewa kwenye huu ukoo wa aha, na sasa ameolewa kwenye familia ya Kiislamu.
wa huyu baba. Yani ndio yuko familia hiyo hiyo tu, hajaenda familia nyingine. Huyu baba sasa ndio anampeleka kwenye Uislamu, wakati huyo mama hajaishi Uislamu.
Okay.
Leo nimesikia wamefunga na ndoa, wanafunga ndoa hata kaka mtu hajui, baba mtu hajui, nani hajui. Labda yeye akawaeleze alifunga ndoa lini, na kama aliifunga Uislamu haushirikishi familia.
Kwa hiyo mlikuwa mmekuja kuzika leo.
Ndio manake.
Kwa tumemsikiliza mzee hapa.
Ndio baba, sister wangu.
Mzee ameshakubali kwamba ni kweli aliishi na mama miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo ameshakubali kwamba mama atampatia sehemu na mama atazikwa. Amesema atapima tu 20 kwa 20, lakini sio kwenye eneo hili la hapa nyumbani. Itakuwa eneo la kule Kuna sehemu alionayo ya pili kule. Kwa hiyo atamkatia sehemu na mama atazikwa.
Ndio.
Ameshakubali na watoto wamesharidhika wote. Kwa hiyo kitakachofuata sasa hivi ni kutekeleza tu anachosema mzee sasa hivi hapa. Alafu sisi tutasikiliza, tutaenda kumzika mama. Ili paweze kuwa kumbukumbu pia kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya familia.
Ninashukuru sana.
Baba.
Yule sister nimeridhia, ila ninataka niulize.
Ndio. Ndio.
Hebu niambie, hatua 20 ukiweka kaburi panafaa kujenga nyumba?
Ndio. Ndio. Watu 20 ni kisehemu yani. Kuendana na mjini, kwa hiyo ni kisehemu.
Sasa huyo atakayechunga hiyo kaburi atajengaje nyumba hapo? Hebu tufanye mwafaka mzuri ambao kweli baba simeshaongea.
Kumbe nyie mmekuja kutafuta.
Ninachoomba sasa niacheni na mimi nichangie kidogo.
Ameshamaliza.
Tufanye mwafaka mzuri wa binadamu wa kuishi na mtu miaka 20 katika maisha ya sasa na maisha ya jana. Hata kama huyu dada hakulea hawa watoto, ambaye ni dada yangu, leo niko na kofia ya baba yake, alimlea mzee.
Ndio.
Hawa watoto hawakuishi na huyu mzee, waliishi sehemu mbalimbali, mijini, kwa wajomba na kadhalika. Lakini huyu mama akadiriki kuacha watoto wake, familia yake, ndugu zake na kadhalika. Kaja kaishi na mzee, kamlea vizuri hadi Mungu akafanya maamuzi. Mwisho wa maisha ya dada yetu na mtoto wetu ni juzi, jana au leo. Sasa kwa nini huyu mzee pamoja na familia yake wasitumie busara nzuri isiyokuwa ya kelele kumpumzisha marehemu kwa imani, kwa amani, kwa upendo na ujirani mwema na mwafaka mzuri kati ya familia zote mbili? Mimi nilikuwa na shauri, hebu tupime hatua 35 kwa 35, marehemu azikwe na watoto wakija wamiliki pamoja na wajukuu wakija wamiliki, bila mtoto wa familia ya upande wa baba kuingilia, bila mtoto wa familia upande wa mama kuingilia, na familia hii upande wa baba na upande wa mama ukae sawa kwa upendo, kwa amani. Na baba, mimi nitakuja kukusalimia hapa nyumbani, na kama mimi sitakuja, basi dada yangu aliko atanitafuta, na watoto wote nitakuja kuwasalimia. Ninachokiomba kwa kauli ya mwisho kabisa, baba kofia ya kwanza, kaka kofia ya pili, pigeni 35 kwa 35. Kama kuna ubishi tena hapo, mimi naomba kuondoka kabisa. Hilo ndio nimeomba.
Sasa hiyo 20 ni ndogo.
Sijasema tena malumbano, nimetoa hoja.
Mwenyekiti, samani kidogo na swali kidogo.
Baba,
Sijaomba tena kuongea,
Jomba, jomba njoo. Mjomba.
niko kwa hapo.
ya basi wewe umesikilizwa, tunaomba na wewe tusikilize.
Wewe usikilizwe.
Nasikiliza.
Mjomba, naomba nikusikilize.
Tunaomba usikilize wengine basi.
Mjomba, mimi naongea na mjomba. Mjomba, samani kidogo.
Sio ugomvi.
Mjomba, naomba tusikilize sisi mjomba. Mjomba, tumekusikiliza.
Sasa tusikilize jamani, kwa sababu kila mtu amesikilizwa, tusikilizane.
Tumekukubali. Tunaomba mtusikilize jamani.
Hebu kaeni kimya jamani, kijana
Wajomba,
Tusikilizane.
anaongea vizuri.
wajomba tumekusikiliza na tunakukubali.
Sawa kabisa. Sawa.
Sisi kukaa hapa na mzee, hilo eneo anamuonesha mama kuhifadhiwa.
Sawa. Ndio.
Ni hatua 20 kwa 20 anatoa. Hiyo 35 35 alipo litatoka kwa pande gani sasa? Lilioko ni hiyo 20 kwa 20, tunataka tumhifadhi mama.
Sasa basi tuseme hivi kwa sababu mimi ninatoa kanuni nzuri.
Na tukaziriana na familia na sister tulishamwambia ile 35 35 alipo.
Sawa, ngoja basi mzee wangu. Nakupa sheria nzuri na taratibu nzuri. Unajua nataka kusema kitu cha ukweli. Tuulize dunia yote na sister yuko hapa. Hivi miaka 30, miaka 30. Hebu tupige shilingi 5,000 tu. Yani mwezi mzima shilingi 5,000, miaka 30.
Mwache mtu akae.
Unaona gharama ilivyo? Msimuonee huyu marehemu.
Mjomba, samani kidogo.
Ngoja basi tulize, tusilumbane, nielewe tu.
Nishakuelewa mjomba.
Sasa kama unataka kusikia, mimi nimetenga kuondoa ugomvi kabisa na tuepushe muda. Tufanye kazi chafu, tuzike na tukae kwa amani tena tuishi kwa upendo hapa, uone amani inavyotawala. Wekeni 35 kwa 35, kelele imeisha. Kama mnakataa, nyendeleeni kukataa.
Tena labda wewe, hiyo ni upendeleo wako. Kwanza hiyo sehemu tumesema apewe 20. Hiyo ile njia niliyokuambia, niliyowaambia, jinsi njia ile niliyomwagizia mtoto ina zaidi ya hatua 40 na lakini kwa sababu nimesema akishaingia hapo sasa siwezi kumgasi, njia ipite hiyo, njia iende hivyo hivyo jinsi shamba lilivyo.
Ndio baba. Kamili.
Na kama kuna 35 kwa 35 kuna njia haina tatizo. Asante sana baba.
Basi tu waanze kazi.
Baba amemaliza mbona?
Waanze kazi muda
Na protocol kuongezea. Mimi naongezea. Mimi ni familia jamani. Naomba nikuongeze.
Baba ameshamaliza. Amesema ziko hatua 40. Pana njia.
Nadhani jibu la msingi limeshapatikana. Kilichokuwa kinatafutwa ni eneo, sio kiasi. Na kwa kuwa eneo limeshapatikana, ndilo jibu lilikuwa la msingi. Hizi sijui hatua ngapi hatua ngapi, hapo tunapotezana muda. Tunashukuru kwamba eneo limeshapatikana. Nafikiri tutoke hapo tuingie kwenye hatua nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.